Benki bora Tanzania ni NMB. NMB karibu yako.
Katika matokeo yetu ya kura za maoni yaliyopigwa leo, tulikuwa tuna idadi ya wapiga kura kwenye jimbo 16,576 kwenye ngazi ya jimbo, na kwenye ngazi ya kata tulikuwa tuna wapiga kura 17,893. Lakini katika ngazi ya jimbo walioweza kupiga kura walikuwa ni 12,222. Katika asilimia hiyo imekuwa ni asilimia 73 ya watu waliojitokeza kwenda kupiga kura leo kwa ajili ya kuchagua wabunge. Na katika kura hizo tuliweza kupata aliyeongoza kwa kura, maana tunavyojua chama chetu kura za maoni sio kura za ushindi, bali ni kura zinazoweka maoni kwa ajili ya vikao vya uteuzi viweze kuteua. Kwa leo katika kura zetu za maoni katika ngazi ya jimbo kwa 12,000 walioshiriki kupiga hizo kura za maoni, katika ngazi ya ubunge tumeweza kuwa na matokeo kama ifuatavyo. Ni wagombea walikuwa 10. Dada yetu Ngaya David Mazanda aliweza kupata kura 195. Lakini pia ndugu yetu Balozi Emmanuel Luembe Mbena aliweza kupata kura 2. Lakini pia kura 232 akawa mtu wa pili. Lakini pia kaka yetu Pasco Mahinyila amepata kura 331, na mtu wa nne alikuwa Philip Chiwanga ambaye alipata kura 358. Lakini pia mtu wa tano amekuwa Elias John Mdao ambaye alipata kura 435. Lakini pia mtu wa sita ameweza kuwa Simon Saulo Ngatunga ambaye amepata kura 517, na mtu wa saba amekuwa Samola Sane Mshana ambaye alipata kura 544. Mtu wa nane alikuwa Deus Seif ambaye amepata kura 1260, na mtu wa tisa Isaya Moses Ngulumi ambaye amepata kura 2602, na mtu wa 10 amekuwa Jobu Yustino Ndugai ambaye amepata kura 5690. Basi aliyeongoza katika kura za maoni katika jimbo la Kongwa ni Mheshimiwa Jobu Yustino Ndugai.